Ushindi wa Yesu Kristo.
The conqueror of Jesus Christ.
Ni kweli tunaona kama ni ushindi wa Yesu,
It is indeed, we see it's the conqueror of Jesus Christ.
kama vile mchungaji Ekela amewaambia, safari zinapitia katika magumu mengi,
As how the pastor said right there, the journey goes through different challenges.
na tuliambia Ekela na wengine wote kama watusaidie kwa maombi ikiwa Mungu anapenda tufike US mwaka huu.
And I told him with the other people to help us with the prayer if God wants us to come to USA today.
Na ikiwa tumefika ni kusema Mungu amesikia maombi yenu,
And if we arrive here, it's that God has heard your prayers.
na Mungu ataendelea kusikia maombi.
And God is going to continue hearing the prayers.
Neno kubwa ambalo linatusukuma kufika kila wakati,
The biggest topic that pushes us every single time,
kama vile mama alitangulia kusema,
as how Mother said earlier,
kama wazazi
as a parent
wa kanisa la Kongo
of Church of Congo,
na Tanzania. Asante. Walisema usimame karibu. Nadhani upande basi karibu kabisa. Sababu tutahubiri pamoja na wewe.
so we can preach together, I have to stand close by him.
Nimesema kama wazazi,
I said, like a parent,
shauku letu ni kujua kama watoto wanaendelea kuwa ndani ya Yesu.
our biggest encouragement is to know if the kids are continuing dwelling in Jesus.
Haimaanishi njia gani ambayo imekutuma uingie hapa,
It doesn't mean in what type of way that I encourage you to be here,
lakini wengi wenu mumetumwa na Mungu.
but most of you have been sent by the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndege niliyokuwa ndani
The plane that I was inside,
kulikuwa sehemu ya watu ambao wanatoka huko Afrika na wanaingia Amerika,
there was people from Africa coming to America.
lakini hawa walikuwa wanalindwa,
But those people were being protected.
na kila wakati kulipokuwa mahali za check in au nani, walikuwa wakiongozwa na wana watu wanawaelekeza.
There was being shown by people to different places.
Walikuwa na escort.
There was being escorting.
Nikisema walikuwa wanalindwa kama watoto wa kifalme.
It's like they were being guarded like the royalty children.
Mimi mwenyewe sikuwa na escort,
I didn't have anybody guarding me.
lakini hao watu wenye wametoka kambini walikuwa na escort.
But the people from the camp, they had someone guarding them.
Mnaweza kushukuru Mungu
You should thank the Lord.
kwa sababu wengi ambao wanatoka Afrika
Because many people from Africa
kuja huku au Ulaya
coming here to America or to Europe,
wanapitia katika njia za hatari sana.
they go through a lot of hard ways.
Hakuna wiki inapita bila kusikia wengi wamekufa majini.
There is not even past a couple of weeks without even knowing some people died in the water. They got drowned.
Wanaingia katika boti ndogo,
They get in a small boat,
watu mamia,
thousands of people, and they die in a way.
na wanakufa njiani. Wengine wanafia hata jangwani tu.
And some people even died in the forest.
Wengi wenu mmekuja hapa chini ya escort.
Many of you come here under the escorting.
Mshukuru Mungu.
They should thank the Lord.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu anawapenda.
God loves you.
Lakini kama amewatuma hapa,
But if He sent you over here, it's not just by eating and getting drink.
sio kula na kunywa. Ana mbinu, ana mawazo, ana plan kwa ajili yetu.
He has His own way, He has a plan regarding that.
Na ni wakati wa kuuliza Mungu, kwa nini tuko hapa?
And it is time to ask the Lord, why are we here?
Na tutafanya nini katika nchi hii,
And then what are we going to do in this country?
na Mungu atawajulisha.
And then God will let y'all know.
Hakuna kitu kinafanyika kama accident.
There is nothing happened by just accident.
Maisha yetu tangu mwanzo hadi mwisho iko katika mikono ya Mungu.
Our life since in the beginning to the end is in God's hand.
Ni sisi kuuliza Mungu,
It is ourselves to ask the Lord,
maisha yangu unapenda nini?
how do you want my life?
Na ikiwa nimekuja Amerika,
And if I come to America,
ni nini naweza fanya Amerika?
what can I do in America?
Wale wote ambao wanajua wako katika mapenzi ya Mungu
All those who are in a favor of the Lord,
ni sherti wajitayarishe.
it's a must for them to be prepared.
Kuna kuja wazee wamoja,
It comes,
hawa watawasaidia kwa maombi.
those are going to help you out with the prayers.
Lakini ninyi ambao mko vijana
But for you who are youth and young,
na mungali na maisha marefu huko mbele,
and you still have a long life ahead of you, prayers.
maombi. Mwambie Mungu, hatuko hapa kama wa refugee.
Tell God, we're not here like refugees.
Tumekuja hapa chini ya escort kama watoto wa Mungu.
We come here as under the escort of the children of the Lord.
Tumekuja hapa kama wakuu
We have come here as the leaders.
na kuna mipango kwa ajili yetu.
And you have a plan for us.
Na ikiwa hiyo ndio mawazo ulio nayo,
And if that's your thoughts,
utajifunza lugha.
you're going to learn a language.
Mungu akusaidie.
God help you.
Nafurahi kusikia nyimbo za Kiswahili
I'm happy to hear the Swahili songs.
zinatubariki, lakini mjue pia lugha.
He blesses us. But also know the language.
Msikalie tu kula ugali
Don't just eat fufu or ugali and just working in the companies.
na kampuni. Msome,
Study.
msome kabisa.
Study indeed.
Muingie katika kila kazi ya hapa,
Try to go into all type of work here.
iwe ya kuosha mabarabara,
Either it's to wash the roads,
iwe ya kutumika kwa hospital,
or to work in the hospitals,
iwe katika university, iwe ya kujenga maavion, iwe ya kuwa wapilot, iwe ya kuwa arme,
either in universities, either to build a plant, or to be pilot, or to be in the armies,
iwe ya kuwa polisi.
or to be a police officer.
Kila kitu msikose mtu.
Everything, just be in those positions.
Ndio maana Mungu amewatuma.
That's why God sent you here.
Ni pale mnaweza kuhubiri.
It's where as the place that you guys can preach.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kila mmoja wenu akiwa mahali
Each one of you, once is in a certain place, they're going to introduce Jesus Christ.
atatangaza Yesu. Mungu awafunulie muwe na vision.
May God give you a vision.
Kama watu hawana vision wanakufa.
If people don't have a vision, they just die or disappear.
Mungu ana vision kwa ajili yenu.
God has a vision towards you guys.
Na wazazi wenu wawasukume kwa hiyo vision.
And your parents shall push you forward.
Mko Amerika,
You're here in America.
na kila mahali ambako kunakuwa Muamerika, ninyi muwe hapo kuleta nuru ya Mungu.
And in every place here in America, you guys should be there to bring the light of the Lord.
Mungu awabariki.
God bless you.
Asante sababu tuna mtu ambaye anatusaidia katika lugha ya Amerika.
Thank you because we have someone who's helping us interpreting.
Tusome basi neno ambalo tumepewa kwa ajili ya mkutano wetu wa Christmas.
Let's read our scripture for the reason of us being here today.
Luka sura ya 2.
Luke chapter 2, verse 2.
Hivi tutaalika watu wawili wasome, mmoja asome mu Kiingereza
One person is going to read in English.
na mwingine asome mu Kiswahili.
Another is going to read in Swahili over there.
Huko chini. Tujue kama mmekwisha jifunza Kiingereza na mkusahau Kiswahili.
I don't know if you already learned English and forgot the Swahili language.
Ni mstari wa 10,
It's going to be Luke 2, verse 10.
Luka sura ya 2
Luke chapter 2,
na mstari wa 10 hadi 12.
verse 10 to 12.
Tunasoma Luka, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka sura 2 mlango wa 10 hadi 12. Neno la Bwana linasema hivi: Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itokayo kwa watu wote. Amen.
11 inasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. 12. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Amen.
Kiingereza,
English,
I will read in Luke chapter 2, verse 10. The word of God says, "But the angel said to them, 'Do not be afraid. I bring to you good news that will cause great joy for all the people. 11. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. Amen."
Habari njema
the great news
kwa watu wote.
to everybody.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Habari njema kwa watu wenye wametoka Kongo.
The great news from people came from Congo.
Habari njema kwa Amerika.
Great news from America.
Habari njema kwa sisi ambao tumebaki.
Great news for us was remain.
Habari njema kwa Walatino Amerika.
Great news to Latin American.
Habari njema kwa Asia.
Great news to Asia.
Habari njema kwa watu wanaishi katika baridi za Alaska na Greenland na huko.
Great news to people living in Alaska and certain places.
Anasema ni habari njema kwa watu wote.
It says it's a great news to everybody.
Haikuwa hivi mwanzo.
It wasn't like this in the beginning.
Ukisoma Agano la Kale,
If you read it in the Old Testament,
habari za Yesu zimeelezwa
the news of Jesus Christ has been explained
katika details zote.
in all type of details.
Mahali atazaliwa,
The place you'll be born,
nani atamzaa
who will give a birth to him,
na kazi ambayo atafanya.
and the work that he will do.
Na katika hizo habari zote za Agano la Kale
Within all those news in the Old Testament,
ilikuwa habari kwa ajili ya taifa ya Israeli.
it was the news regarding the nation of Israel.
Nabii wengi wametabiri juu ya kuja kwa Yesu
Many prophets, they prophesied about the coming of Jesus Christ
wakati Israel alikuwa akikabiliwa na maadui,
while Israel was being attacked by the enemies.
na waliambiwa Mungu atawasaidia,
And it was being told, God is going to help you.
Mungu atawaponya
God is going to heal you.
na Mungu atainua ufalme wenu,
And then God is going to raise your kingdoms.
na ufalme wenu utakuwa juu ya falme zingine zote.
And your kingdoms is going to be on top of other kingdoms.
Na wakati huyu mfalme anakuja,
And then, on that time that this king is coming,
atavunja falme zingine zote
he will break all other kingdoms.
na atainua ufalme wa watakatifu.
And he's going to raise the kingdom of the holy people.
Kwa huo wakati wakisema ufalme wa watakatifu,
By that time, whenever they were saying a kingdom of holiness,
Kongo haikuwa ndani,
Congo was not inside.
Amerika haikuwa ndani,
America was not inside.
hatukuwa wamoja wa watakatifu,
We didn't have the unity of holiness.
dunia mzima hatukuwa ndani.
The entire earth was not inside.
Angekuja kwa huo wakati
If he could have come at that moment
na kuvunja nation zingine zote
and to break all other nations
na kuinua ufalme wa watakatifu,
and to raise the kingdom of holiness,
Israeli tu
Israel only, they could be the one to be healed.
wangepona, na sisi wengine wote tungepona.
And the other, us, we could be.
Na hii ndio habari za Agano la Kale
And this is the news of the Old Testament
kwa ajili ya ujio wa Yesu.
regarding the coming of Jesus Christ.
Lakini Luka anatupatia habari.
But Luke is giving us a news.
Luka anasema wakati Yesu amekuja,
Luke says, whenever the moment Jesus was coming,
malaika wanaleta habari nyingine.
the angels have brought another news.
Wanasema hii haiko tena ya Waisraeli.
They said this is not regarding the Israelite only.
Hii ni habari njema kwa watu wote.
This is a great news for everybody.
Huyu Mwokozi mwenye anakuja
This Savior who is coming,
hataokoa tu Israeli,
he won't save only Israelites.
Ataokoa pia wa refugee,
He will save the refugee as well.
ataokoa pia watu wa Asia.
He will save the people from Asia.
Ninyi nyote mfurahi.
Everybody to be rejoiced.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hiyo ni habari njema
That is a great news.
kwa sisi ambao tulikuwa hatuko taifa,
For us who was not even a nation,
hatukuwa katika ahadi za Mungu
we was not even in a promise of the Lord because of the Israelites.
kwa ajili ya Israeli, lakini kwa neema tumeingizwa.
But for the grace, we've been combined.
Yesu amekuja, mkombozi wa watu.
Jesus came, the Savior of the people.
Neno la pili,
The second word,
wakati sisi tuliumbwa katika Adamu na Hawa,
by the time we were created through Adam and Eve,
tulikuwa wana tena wapendwa wa Mungu.
we were the beloved child of the Lord.
Tuliumbwa kwa hali ya kipekee.
We was created in a specific way.
Zaburi ya 139
Psalms 139,
inasema, nimeumbwa kwa hali ya ajabu,
it says, I was created in a miraculous way.
niko kiumbe ambacho Mungu alipenda na amekiumba kwa jinsi ya kipekee.
I'm a being that God created and loved and created in a different way.
Ninyi mna nchi za teknolojia
You have the countries of technology,
na wanajaribu kuumba vitu vinafanana na watu,
and they try to create some certain stuff that looks like a human being.
na hizi siku nimeona huko ngambo ya Asia, inawezekana na hapa pia Japan,
And nowadays, I've seen in Asia, and maybe it's possible here as well,
wanafanya wanawake wazuri
they're making a beautiful woman,
na wanasema
and they says,
na wanatembea,
and they walks,
na watu wanajiuliza pengine sasa wanawake wetu hawatapata waume, sisi
and people asking themselves, is all women not going to get a man?
tutaanza oa hawa wenye wako wanatoka katika factory.
We're going to start marrying these robots that's coming from factories.
Lakini hakuna mwanadamu anaweza umba kama Mungu,
But there is no human who can create like God.
sababu hao wenye wanaumbwa,
Because those who are being created,
akiumbwa ana mita moja
once they're being created,
tall or 1 meter tall,
they go on an inch tall.
ni hapo mwanzo na mwisho,
That's how they beginning and finish.
hawezi ongeza hata inches moja.
They cannot add even another inch on top of it.
Akiumbwa na makucha kama hii,
If they're being created with this type of nails, if these nails are cut, they're out, that's the end of their nails.
ikikatika na ndio mwisho, hakuna kucha ingine itaota.
There is no any other nails going to come out by itself.
Ikiwa na nywele
If they have a hair,
zikikatika na ndio mwisho.
if their hair goes bald, and that's the end.
Wewe umeumbwa kwa hali
You have been created in a specific way.
katika kila vitu vyote Mungu aliumba.
Within everything that God created,
Wakati aliumba mke na mume,
whenever He created a husband and a wife,
alisema sasa iko perfect.
He said now it is perfect.
Mungu asifiwe.
Praise God, the Lord.
Na tukapewa ufalme.
And we were given a kingdom.
Watu tu.
Only human.
Mungu alisema katika ufalme wangu,
God said within my kingdom,
ufalme ambao unaenda huko na huko na huko na miezi na nyota,
the kingdom that goes everywhere, including the sun and the moon.
hawa watu mume na mke
These people are husband and wife.
watakuwa warithi,
They shall dwell it.
nitawapa sehemu ya ufalme wangu.
I will give him the half of my kingdom.
Akakata sehemu ya ufalme wake,
He divided a half of his kingdom.
akasema na ninyi pia mtamiliki.
And it says, you can have this one.
Hiyo ni urithi wetu,
That is our inheritance.
hiyo ni haki yetu.
That is our right.
Hapa Amerika ni nchi ya haki.
Here in America, it's the country of right.
Wanawake wanasema haki yetu.
The woman says, our right.
Watoto wanasema haki yetu.
The kids are saying, our right.
Huko Kongo tuna namna tuna treat watoto.
Over there in Congo, we have some certain ways and how we're treating the kids.
Hapa kuna haki za watoto.
Here there is a right of a child.
Hapa kuna haki hata za wanyama.
And right here there is even an animal right.
Ukiwa na mbwa nyumbani au pusi,
If you have a dog in a house or a cat, they have their own right.
wana haki yao, na haupaswi kuvunja haki ya kila mtu.
And you cannot break the right of every individual.
Wewe pia
Even you as well.
uliumbwa na haki yako.
You were created with your own right.
Uliumbwa kwa hali ya kipekee kuliko vitu vingine vyote.
You were created in a special way more than anything else.
Haufanani na mnyama wowote, haufanani na mti wowote.
You don't look like any type of animal. You don't look like any type of a tree.
Uko wewe na hakuna mwingine.
You are you and there is no one else.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na hata jinsi ulivyo leo
And even the way you are today,
ni wewe tu,
it is you by yourself.
na hakuna watu wawili kama wewe.
There is no two people like you.
Hata kama unaweza kuwa mapacha,
Even if y'all can be twins,
kila mtu anaumbwa kwa hali ya pekee
each person is being created in their own specific way from the hands of the Lord.
kutoka mikono ya Mungu. Na haki yako, sehemu ya ufalme wa Mungu,
And your right, the half of God's kingdom,
umiliki.
for you to rule it.
Umiliki.
For you to rule it.
Tumeumbwa kumiliki.
We've been created to rule.
Anasema mtamiliki juu ya nyama, mtamiliki juu ya samaki, mtamiliki juu ya ndege wa anga.
It says that you're going to rule the animal on top of fish. You're going to rule on top of the bird in the skies.
Na unajua kama baraka
And do you know if a blessing,
zinaleta pia chuki,
it brings hatred.
zinaleta pia watu kutamani.
Blessing and hatred makes people having a lust over something.
Baraka ambazo wewe ulipata
The blessing that you have received
na mamlaka wewe ulipata,
and the authority that you have,
kuna yule hakuifurahi,
there is someone else who's not happy about.
yule anaitwa Shetani.
And that is called a devil.
Mara moja akaja
Sometimes he comes
kwa njia ya uongo,
in a way of lying,
kwa njia ya kujificha,
in a way of hiding himself.
kama vile ni rafiki yetu,
He acts like a friend of somebody.
kama vile anatupenda kuliko Mungu.
Like he loves you more than God.
Atuambia Mungu anawadanganya,
He says that God will lie to you.
Mungu hawapendi.
God doesn't love you.
Kwa nini anawakataza msikule vitu vizuri?
Why he's stopping you? You shouldn't eat some stuff.
Mimi ninawapenda kuliko Mungu, mimi nitawasaidia.
I love you more than God. I will help you.
Mwachane na Mungu,
Just stay away from God.
muje kwangu, mfanye ile mimi ninawaambia, na mtaona kama nitawainua,
Come to me. Do what I told you. And you will see how I'm going to raise you up.
na hata ninyi mtakuwa miungu.
And you're going to be God.
Na hiyo ilikuwa jaribu kubwa,
And that was the big, greatest temptation.
na tukaanguka.
And you're going to fail.
Wa kwanza kuanguka ilikuwa mwanamke.
The first person to fail was a woman.
Haya maneno yakaingia kabisa katika mama.
And those words got into our brain.
Kumbe Mungu anatudanganya,
It's like God lies to us.
kumbe Mungu hatupendi, kumbe tunaweza kuwa zaidi, kumbe tunaweza jua kila kitu,
God doesn't love us. So we can be more. We can know more. We can know everything.
hata sisi tunaweza kuwa kama Mungu, na hivi hatuhitaji Mungu mwingine.
Even us, we can be like God. And we don't need any other God.
Basi tutaenda pamoja.
And then we're going to go together.
Na akaambia Adamu, twende pamoja.
And he told Adam, let's go together.
Kwa mwisho tumejikuta
At the end, we find ourselves,
tumepoteza ufalme wetu,
we have lost the kingdom of God.
tumepoteza utukufu wetu,
We have lost our glory.
tumepoteza kila kitu Mungu alitupa.
We have lost everything important.
Bwana tuhurumie.
God forgive us.
Shetani ni adui,
The devil is an enemy.
na anakuja kwa njia ambazo tunasema ni njia za giza, za kuficha
And it comes in a way of a darkness, in a way of a hiding.
lakini hayuko rafiki yako.
But he's not your friend.
Hata kama anaweza kukupendeza leo,
Even if he can make you pretty today, tomorrow you will see.
kesho utaona. Hakuna mwenye kutupenda kama Mungu.
There is nobody else who likes us more than God.
Na sasa tangu hiyo siku
And then from that day,
ni kama vile ufalme wa Mungu umekatika vipande.
it's like the kingdom of God is being divided into two sections.
Ufalme ulikuwa moja,
The kingdom was one,
Mungu akiwa mfalme akimiliki kila kitu, na sisi tunamiliki pamoja naye, na tunapewa territory fulani ambako ni sisi tunamiliki.
God is the king to rule everything, and as we rule together with him, and we've been giving a special territory that we rule,
Shetani ametunyang'anya
the devil is stealing it from us.
na anaanza kujiita kama ni yeye mfalme wa dunia.
And he started calling himself like he's the king of the world.
Ile ambayo ilikuwa miliki yetu,
And what was right for us,
shetani anasema inakuwa yake.
the devil took us as his.
Sisi ambao tungekuwa wafalme
As he was become the king,
tunajikuta tunakuwa watumwa wa shetani.
we find ourselves we are slave of the devil.
Ile shetani anasema ni ile tunafanya.
That the thing says,
Kama vile Hawa, kama vile Adamu walivyosikia sauti ya shetani na kuitii,
like Eve, like Adam, as how they heard the voice of the devil and they obey it,
tunaendelea hivyo hivyo.
we're continuing that way.
Leo shetani akisema utaua,
If the devil says you're going to kill, and you just go and kill someone.
unaenda ua. Akisema utaiba,
If he says you're going to steal, you go and steal.
unaiba. Akisema leo ni divorce,
If he says today is a divorce day, you just go for divorce.
divorce. Kwa hiyo anasema hii ni mimi.
And so the way he says this is I,
Haiko wewe, ni shetani.
no, it's not you. It's the devil.
Na ikiwa shetani anaendelea
And if the devil is continuing,
na ufalme wake
and with his kingdom,
na Mungu anaendelea na ufalme wake,
and if God is continuing with his own kingdom as well, at the end, then too,
kwa mwisho hawa wawili ni kusema wana nguvu sawa sawa.
is to say like they have the same power.
Unanielewa?
Are you understanding?
Ikiwa shetani ana uwezo wa kukata ufalme wa Mungu
If the devil has authority to divide God's kingdom
na kuchukua sehemu ya huo ufalme
and to take a half of that kingdom and to rule it,
na kumiliki kila kitu Mungu aliweka anakimiliki,
everything that God placed inside, he keeps on ruling it,
ni kusema ana nguvu kama Mungu
is to say like he has a power like God, or he has a power more than God.
au ana nguvu kuliko Mungu. Ninasema
I say,
ikiwa una vitu nyumbani,
if you have some stuff at home,
inahitajika yule aliye na nguvu kuliko wewe
it's needed for someone who has a highly power than you to come and to attack and to take those stuff out.
kuja na kukuvamia na kunyang'anya vitu. Na watu wengi wanadhani kama shetani ana nguvu sana,
And many people, they think the devil is very powerful.
anashinda Mungu.
He has a power than God.
Alikata ufalme wa Mungu na anaendelea kumiliki.
He wanted the kingdom of God. And he continued ruling it.
Lakini Mungu ni muumbaji.
But God is a creator.
Anasema kila kitu ni yeye aliumba.
It says that everything is the one who created.
Hata shetani ni kazi ya mikono yake.
Even the devil is the work of his hand.
Mungu hawezi linganishwa na shetani.
God can never be compared with the devil.
Mungu aliumba
God created,
na shetani ni kiumbe, na sisi ni viumbe.
and the same is just a being, and we are being as well.
Na tangu siku tulianguka,
And since the day we were awake,
plan ilifanyika mbinguni.
something happened in heaven.
Mungu alisema nitarudisha kila kitu shetani.
God says, I will return everything.
Atarudisha wewe, atarudisha mimi, tutoke katika mikono ya shetani,
He will return you. He will return I. To come out of the Satan's hand to return.
turudi ili kuwe muumbaji moja na mfalme huyo.
So there can be only one creator and then one king.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sababu kama shetani ataendelea,
Because if the devil is continuing,
Ataleta impression kama vile anaweza kupigana na Mungu.
He's going to bring the impression like he can fight with God.
Na sasa hatutakuwa na Mungu wa kweli.
And we're not going to have two gods.
Ikiwa kila kitu ni sharti aonyeshe sisi
Who created everything. It's a must for him to improve us and the devil
na shetani na vitu vyote alivyoumba
and everything else that he created is under his authority or under his foot.
viko chini ya miguu yake. Na tangu hapo
And since that time,
ahadi za Mungu mwenyewe kushuka zimeanza.
the promise of God himself dwelling at the beginning.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hizi ahadi watoto wa Israeli wamezichukua ni zao.
And those promises, the children of Israel, they took it, it's theirs.
Ikiwa Mungu atashuka
If a God will come and to remove
na kuondoa wamoja katika ufalme wa shetani
some people from the devil's kingdom
na kuwarudisha katika ufalme wa Mungu
and to take them to his own kingdom
na kuvunja shetani na nguvu zake zote,
and to break the devil and his power, it's going to be Israelites.
itakuwa Israeli. Hawa Wakongomani wabaki kwa shetani,
Those Congolese, they will stay to the devil.
hawa wa Amerika wapotee na shetani.
These Americans, they should get lost with the devil.
Sisi tu tutarudi kwa Mungu Baba yetu na kufanya ufalme ambako shetani hata rule tena.
Us are only. We're going to return to God our Father and to make the kingdom that the devil can never rule again.
Malaika anasema sivyo.
The angel says, it's not how.
Si kama ana contradict wale manabii wa zamani,
It's not like it's contradict the old prophecy.
lakini unabii unatimilika kwa viwango vyake.
But prophecy, it happens to different levels.
Kwa wakati wa kale
Back in the time,
Israeli alijua kama ni yeye tu.
Israel just knew it's only themselves.
Kwa wakati wa Yesu Kristo alisema kama unabii unafunuka, unapanuka, sababu kupitia Abraham Mungu alilaga mataifa yote ya dunia
By the time of Jesus Christ, it says the prophecy is being open, it's been expanded. Because from Abraham, God said the entire nation of the earth will be blessed
yatabarikiwa kupitia wewe.
from you who are here.
So hii idea ya kusema kama ni Mungu wa Israeli,
So this idea of saying if it's the God of Israelite, or Jesus of Israelite, or the Emmanuel of Israelite,
ni Yesu wa Israeli, ni Emmanuel wa Israeli, Mungu ameifunua zaidi.
God has opened it more.
Na tunashukuru Mungu
And we thank God.
sababu mwenye alisikia kwanza
Because the one who heard it first,
habari ambayo imetuondoa
the news that removed us
mahali ambako tulikuwa
to a place where we were,
na twende katika ufalme wa shetani,
and to take us to the kingdom of the devil, it was a woman.
alikuwa mwanamke. Na Mungu katika akili zake
And the God with his mind,
alipenda tena yule yule mwanamke
he used the same woman
awe wa kwanza tena kusikia
to be the first one to hear.
kama tunaweza toka huko na turudi.
If we can come out of there and to return.
Hakukuwa mwanaume hapo, ni Mariamu peke yake.
It was not a man, no. It was Miriam herself.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni Mariamu peke yake.
It was Miriam herself.
Yule Mariamu ambaye tunasema ni yeye ametuletea dhambi,
The same Mary that we said that she brought us to sin, she's the one who brought salvation to us.
ni yeye tena ametuletea wokovu. Sasa wewe
So you,
ujue vipi utachukua mke wako.
just know how you're going to take your wife.
Ikiwa utachukua mke wako kama yeye ndiye alileta dhambi,
If you're going to take her as the one she brought sin,
lakini ujue kama unaokoka ni huyo huyo mwanamke.
but just know you are saved. That person who was saved is to that woman.
Malaika alitoka mbingu
The angel came from heaven and it came down.
na anashuka na anakuja kubadili ujumbe ambao ulikuwa wa Israeli.
And it came to change a news that was for Israelite.
Anasema yule Emmanuel wa Israeli
And it says the Emmanuel from Israelite
atakuja kwako Maria, ni wewe utabeba huyo mtoto, na jina lake hatakuwa tena Emmanuel wa Israeli, atakuwa Yesu anayeokoa dhambi za ulimwengu.
will come to you, man. It is you. You're the one who's going to carry that child. And his name will be called the Israelite from It will be Jesus who saved all type of sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hata Kuwa tena simba ya Yuda.
You won't be the lion of Judea.
Simba ya Yuda ni wa kuvunja-vunja mataifa yote na kuinua
Lion of Judea is the one who breaks all type of nations and to raise
taifa la Israeli.
the Israelite nation.
Huyu Yesu anakuja kuvunja dhambi na mfalme wa dhambi na kuinua watakatifu.
This Jesus is coming to break sin and the king of sin and to raise the holy people.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni jina ya wanawake.
Jesus, it is the name of a female.
Kama tunajua jina la Yesu ni Mariamu.
That's how we know Jesus is Miriam.
Haleluya.
Mary. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wako wengi hapa.
Praise Jesus. There are many women here.
Noeli ni nini?
Well, you guys are the Christmas.
Ikiwa tuko tunasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni jina ya Mariamu.
If you say the name of Jesus, the name of Jesus, it is Mary's last name.
Mariamu ndio alipewa hiyo jina.
She's not who got that name.
Agano la Kale lilikuwa na majina mengi, lakini jina la Yesu
The Old Testament, he had many names, but the name of Jesus,
Mariamu ndio aliambiwa kwa lisikia.
Miriam, she's the one who was told in her ear, as how you heard the devil, hear again from the Lord.
Kama vile ulisikia shetani, sikia tena Mungu. Kama vile shetani alikudanganya, sikia sasa mfalme.
As how the devil deceived you, hear from the king.
Na huyo mfalme mpatie jina lake Yesu.
And the king, give him a name, Jesus.
Wakati unazaa mtoto watu watauliza jina lake nani?
Whenever you give a birthday and people ask, what is the name of the child?
Unasema nina secret pamoja na Mungu.
Say, I have a secret with God.
Ninajua jina ya huyo mtoto.
I know the name of that child.
Jina lake ni
I know the name is Jesus.
na ndio atawaokoa.
And it's the one who's going to save you.
Ninyi wanaume, ni mtoto wangu atawaokoa.
Young man, it's my son who's going to save you.
Yesu.
Jesus.
Na mkitaja hilo jina ambalo mimi ninawapatia, shetani anaogopa.
And if you want that name, that the name I'm giving to you, the devil is shaking, is fear.
Ufalme wa giza unaogopa.
The dark kingdom is afraid.
Habari njema,
The great news.
hatutavunja falme za ulimwengu,
We're not going to break the kingdom of earth.
tutavunja ufalme wa giza.
We're going to break the kingdom of darkness.
Yesu anakuja kuvunja yule ambaye kwa ajili ya dhambi anaweka watu wote chini.
Jesus is coming to break the one because of a sin. He put all the people under the authority.
Hata kama wangevunja sisi mataifa
Even though they break us as nation, without breaking the devil,
na bila kuvunja shetani, hata Israeli hangeingia katika ufalme.
even Israel wouldn't even go in the kingdom of heaven.
Si Israeli waliua Yesu,
It's not Israel who killed the Lord.
si waliua manabii.
They didn't give the prophecy.
Ungekuwa ufalme wa watakatifu, mnadhani wangeingia?
If there was a kingdom of holy people who can enter in it,
Mnadhani Waisraeli wangeingia?
do you think that Israel could have entered inside?
Walikuwa watakatifu kwa kuingia katika ule ufalme.
Were they holy enough to enter that kingdom of holiness?
Wakati shetani angali, hakuna mtakatifu hapa chini duniani.
Whenever the devil was still there, there is no holy person here on earth.
Mtoto wa Maria
The child of Mary
anavunja shetani.
is breaking the devil.
Na aliambiwa hiyo tangu mwanzo.
And he was told that since in the beginning, the devil, Mary,
Huyu shetani Maria amekuuma,
has bite you.
ni nyoka
It's a serpent has bite you.
amekuuma, lakini kupitia wewe utakanyaga,
But from you, you're going to step on it.
utavunja kichwa ya hii nyoka.
You're gonna break the head of that snake.
Haleluya!
Hallelujah.
Na sasa kama tunasherehekea Christmas leo, tunasherehekea Yesu,
And if we are celebrating our Christmas today, we're celebrating Jesus Christ.
tunasherehekea kupitia Yesu,
We celebrate it through Jesus.
tunarudi katika ufalme.
We are returning to the kingdom.
Kuonewa na shetani kunaisha.
To be bullied by the devil has stopped.
Yesu amekuja ili akuondoe
Jesus has come so he can remove you
katika yule anayekusukuma kufanya dhambi
from the one who's pushing you to make a sin or to sin and to make you to be a holy.
na kukufanya uwe mtakatifu. Angali atakuja
He's still going to come
kuweka ufalme wa watakatifu,
to put the kingdom of holiness.
lakini kwanza afanye watakatifu.
But first, to make people holy first.
Haleluya!
Hallelujah.
Sababu ule ufalme wa watakatifu
Because the kingdom of holiness,
hakuna mwenye dhambi ataingia.
there is no a sinner who's going to enter inside.
Uwe Israeli, uwe nani, sisi wote, ninasema wote walifanya dhambi,
Either you are Israelite or anybody, all of us, everybody who sins,
wote Dhambi, wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, iwe Israeli iwe mataifa.
Everybody who sins, all of them have been decreased with the presence of the Lord. Either it's an Israelite or the nation, but from Jesus,
Lakini kupitia Yesu anavunja nguvu za shetani
it's breaking the power of the devil, and he makes you to be holy again.
na anakufanya kuwa watakatifu. Na ufalme utakapokuja,
And then once the kingdom comes,
wote ambao wamemwamini Yesu wataingia katika huo.
everybody who believes in Jesus Christ, they will enter in that kingdom.
Habari njema kwa watu wote.
The great news to everyone.
Ningependa kuomba na wamoja wenu.
I would like to pray with some of y'all.
Mnasherehekea Christmas
You're celebrating Christmas,
lakini mungali chini ya uongozi wa shetani.
but you're still under the leadership of the devil.
Yesu hajakuwa kwenu kombozi.
And Jesus is not on you, or is not your leader yet.
Yesu haiko wimbo, ni maisha.
Jesus is not just a song. It's a life.
Akikuwa ndani yako anakupa uwezo juu ya shetani.
Once he's inside of you, he gives you the authority over the devil.
Shetani atakwambia hata kama ni mazuri, lakini unasema siwezi kuitika shetani.
The devil's going to tell you, even if it's good, but you say, I cannot just hear that, I cannot just go to your voice.
Biblia inasema unakuwa slave, unakuwa mtumwa
The Bible says you are a slave
wa yule ambaye anakukomanda.
of the person who's commanding you.
Na ndio maana Yesu hakupenda kusikia maneno ya shetani.
And that's why Jesus didn't want to listen to the words of the devil.
Alikuwa na njaa,
He was hungry.
alihitaji mkate,
He wanted to eat bread.
alikuwa na uwezo wa kugeuza jiwe hiyo mkate,
Jesus himself had the authority to turn the stone into a bread.
lakini alisema siwezi sikia kama ni shetani ndio unasema.
But he said, I cannot just do it because if I hear the devil.
Ikiwa shetani wewe ndio una order, siwezi kukubali.
But if it's the devil that was ordering, I cannot do it.
Sababu nikikukubali nakuwa chini ya uongozi wako.
Because if I agree to you, I'm going to be under your authority.
Wengi wetu tungali tunakubali mashauri ya shetani.
Most of us have been taking advice from the devil,
Ni kwa ajili yetu Yesu
and it's because of us, that's why Jesus came.
akuondoe kule,
To remove you from that place.
akuweke mahali pa kumiliki,
To put you to a place where you can rule.
mahali unaweza sema shetani,
A place where you can say, devil,
kila kitu naniamua, nikijua inatoka kwako siwezi kutii.
everything inside the Lord. Even if I know it becomes from you, it's not what I can take.
Wale wanapenda niwaombee wasimame.
If those who would like to be prayed for, they can stand up.
Haiko vizuri shetani aendelee kuwaonea.
It's not good for the devil to continue on bullying you.
Kila kitu shetani anasema unafanya.
Everything the devil tells you to do, you do it.
Na Christmas iko.
And the Christmas is here.
Na mtoto wa Maria amekwisha zaliwa.
And the Mary's child is being born.
Na anakuja kukuondoa katika utumwa wa shetani
And it's coming to remove you from there. And the slavery of the devil.
ili uwe na uwezo wa kusimama na kusema shetani hautanionea tena.
So you can have the authority to stand up and to say, devil, you cannot bully me again.
Ngoja tushuke hapa na tuombee watu wenye wanapenda.
Let's come here so we can pray for people.
Usimame tu pale kwenye huko nikuombee. Singependa Christmas ianze
I would not like for Christmas to start
na ubakie ungali chini ya utawala wa shetani.
and for you to stay and be under the rule of the devil.
Simama mahali ulipo nikuombee.
You can stand up where you are so you can pray for you.
Useme tangu leo mimi nachukua nafasi yangu.
Say, from today I am taking my spot.
Shetani ukinisukuma kufanya kitu
The devil, if you push me to do something, I'm not going to do it.
sitafanya. Yesu awe ndani yangu
Jesus to be inside of me, to give me a strength.
na anipe nguvu. Kuna mmoja mwenye anapenda nimuombee.
Does anybody want me to pray for them?
Kuna yule anapenda niombe Mungu uwaache vile wako.
Does someone want help so you can leave the devil stuff?
Tunaona tu wawili wamesimama.
We just see two people are standing.
Ninyi wengine tuseme kama mnauweza, okay. Kama hamna uweza mubaki vile vile.
For y'all, if you have the authority, if you don't have the authority, remain like that.
Lakini kama uko kama ndugu yangu anasema sipendi tena kuonewa na shetani.
But if you're like him, who doesn't want to be bullied by the devil anymore,
Mimi napenda nifikie mahali ambako Yesu
I want to go to a place where Jesus wants me to be.
tunamiliki hii dunia.
To rule, we're supposed to rule this world.
Tuliumbwa kumiliki hii dunia.
We were created to rule this.
Hatukuumbwa sisi kutii shetani.
It was not created for us to obey the devil.
Shetani anapaswa kutukimbia.
The devil is supposed to run away from us.
Acha tuombe.
Let's pray.
Pengine hawajaelewa jinsi niko nasema, nitarudi tena kesho.
Maybe some people didn't understand what I'm saying. I'm going to return tomorrow.
Nitarudi tena kesho.
I'm going to return tomorrow.
Na napenda mpaka shetani asikie haya kama mimi nimefika.
And I wanted the devil to know, to hear this, that I'm here.
Na ninapenda wandugu zangu watoke mu mikono ya shetani.
And I want my beloved to come out of the devil's hand.
Ikiwa usimame leo, kesho nitakuombea.
If you don't stand up today, tomorrow I'm going to pray for you.
Lakini unapoenda nyumbani, Mungu atakuzungumzia.
But once you go home, God is going to speak to you.
Na haiko maombi yangu,
And it's not my prayer.
ni wewe na Mungu wako.
It is you and your own God.
Hata kama usimame, lakini ndani yako unaweza ambia Mungu, hii Christmas ndio mwisho.
Even though if you stand up, but inside of you, you can tell God, this Christmas is the end.
Kutoka hii Christmas Yesu ananiokoa.
From this Christmas, Jesus has saved you.
Title yetu ni kusema anatuletea haki yetu.
Our title is what He has brought us our right.
Amen.
Amen.
Huyu Yesu anaturudisha katika haki.
This Jesus has brought us to our right.
Haki yako ni kuwa juu,
Your right is to be high.
sio chini.
It's not beneath.
Ni kumiliki.
It's for you to rule.
Haiko wewe kugandamizwa na shetani.
But it's not for you to be just pushed down by the devil.
Hao wenye wanasimama, pengine mngesogea hapa karibu.
Those people are standing up, if you can move forward, if you can stand right here close.
Msimame hapa karibu ili maombi iwe yenu isiruke sana iende kule.
So the prayer can be for your specific, not to go there.
Iwe tu ya wewe hapa karibu karibu.
If you can just be here close, because I'm going to pray with a small voice.
Sababu nitaomba kwa sauti ndogo tu. Mungu awabariki.
So God can bless you.
Siku moja mavuno Baba, katika jina la Yesu, malaika wanatuambia ninawaletea habari njema, si kwa Israeli tu, lakini kwa watu wote. Leo kwa ajili yenu amezaliwa mkombozi. Yesu anawakomboa mahali ambapo mmepoteza haki yenu ya kuwa wafalme. Sasa mnakuwa mateka, mnakuwa watu ambao mnagandamizwa na shetani. Anakuja kuwarudishia haki yenu. Ninaomba kwa hawa ambao wamekuja, Mungu leo uwafanye wawe wana wa kifalme. Ulisema wote waliokupokea uliwapa uwezo wa kufanyika wana wa kifalme, wawe maprince na maprincess katika ulimwengu wa juu. Na shetani anapowaona awaogope, aseme ninyi ni wakubwa, ninyi mnamiliki hapa duniani pamoja na Mungu wenu. Ni Mungu anamiliki na amepata sehemu ya mamlaka, si kwa shetani, lakini kwa ninyi wana wake. Mungu uwafanye hao wawe kwa kichwa, hata siku moja wasirudi tena kwa mkia. Na shetani anapokuja akute wanasimama na wamwambie shetani, ondoka, hauwezi kutujaribu, sisi tuko wana wa Mungu. Na kupitia wao wengine pia waone nuru ya Yesu Kristo. Wabariki. Ulisema kama tunapoomba unasikia na unabariki. Kwa Yesu Kristo Bwana, amen. Nimesikia kama niwaombee pia. Unajua Njia kubwa yenye shetani anatubania
I also would like to pray for the way that the devil attacks us
ni kuogopa kifo.
is to fear death.
Na hakuna kitu inaleta kuogopa kifo kama magonjwa.
And there is nothing that makes people fear death like sickness.
Magonjwa ni strategy moja ya kuonyesha kama
Sickness is a strategy, one of showing like that you are in the devil's hand.
uko mikono ya shetani. Ukifanya hivi utakufa.
If you do this, you will die.
Wakati utaelewa hiyo,
Once you understand that,
unaweza kufukuza magonjwa.
you can even make yourself sick more.
Na ikiwa yakiwa ndani yako, unasema haiwezi kuniondoa katika
And once the sickness, if the sickness inside of you, and you say it cannot remove me,
na nitaenda
and I will continue, die the day that the Lord want me to die.
siku Mungu anapenda. Nitaishi ikiwa Mungu anapenda niishi.
I will live if God want me to live.
Shetani kupitia magonjwa hana neno la mwisho.
The devil through sickness, he has no last speech.
Inawezekana kuna wagonjwa hapa, simama nikuombee.
If you are sick, stand up so he can pray for you.
Magonjwa ni njia nyingine shetani anatubana.
Sickness is another strategy that the devil uses.
Najua kama mnakula vizuri hamna wagonjwa wengi, lakini wale ambao wako wagonjwa wasimame niwaombee.
I know here you eat well, you're not sick, but for those who are sick,
Ikiwa unajisikia katika mwili
if you feel like sick,
kupitia magonjwa, shetani pia anabana watu wengi.
because through sickness the devil just slave people to that way.
Tuombe na wagonjwa.
Let's pray with the sickness.
Baba, katika jina la Yesu, kupitia magonjwa ni njia nyingine shetani anafunga watu. Yesu, umekuja wokovu wetu, mkombozi wetu, kutukomboa pia kupitia magonjwa. Katika jina la Yesu naomba Christmas hii, Yesu, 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 Yesu mwana wa Mungu, Kristo, ingia katika miili ya hawa dada zako na kaka zako, na uonyeshe kama ulikuja kuwaokoa na dhambi na magonjwa na mambo mengine yote. Katika jina la Yesu naomba uponyaji. Uponyaji uingie ndani ya hawa ndugu zako na wasimame, na Mungu awainue. Na kesho tuone kama wengi wamefanikiwa. Kwa Yesu Kristo tunaomba uponyaji. Amen. Mungu awabariki.